Kwanza tumeshatoa pongezi kwa timu zetu hizi ambazo zinafanya vizuri kimataifa, Simba na Namungo. Lakini la pili, sisi tunasema kwamba tuko pamoja nao, na hata hiyo matumizi ya ile kauli mbiu ya kuitangaza nchi yetu walituletea barua kuomba ridhaa ya serikali, na sisi wizara tulitoa ridhaa tukasema ni jambo jema, na kwa kweli tunaomba timu zote nyingine, sio kwa mwaka huu tu, zitakazoshiriki mashindano ya kimataifa, tuwe na huo utamaduni wa kuenda kutangaza urithi wa utamaduni, urithi wa utalii tulionao katika nchi yetu. Kwa hiyo kwa kweli ni pongezi kubwa sana kwa Simba ambao wamelianzisha hilo, na sisi tulitoa baraka zetu kwamba ni jambo jema waendelee nalo. Lakini vile vile pamoja na hizi timu zetu kuendelea kufanya vizuri, serikali niseme tu hapa inazidi kuja na mikakati ya kusaidia namna gani tutafanya vizuri zaidi michezoni kimataifa. Mnakumbuka marehemu Rais Dr. John Pombe Magufuli, na tunaamini kwamba hilo ahadi yake aliyoitoa itatekelezwa kwenye awamu hii ya sita, na tumeanza kuitekeleza. Aliahidi sana serikali kuanza kuchangia kwa mfano kwenye timu za taifa, na hilo tumeshaliweka vizuri kwenye bajeti ijayo. Kuna fedha ya kutosha tu kwa kuanzia walau imetengwa kuona namna gani na serikali nayo pale ambapo kuna timu zinashiriki kimataifa, tunafanyaje. Lengo kubwa ni kuanza na timu za taifa, lakini naamini kuna hoja za wadau. Tutaangalia pia pale ambapo vilabu vinawakilisha nchi kimataifa, serikali bado inakuwa na kamchango gani kadogo. Huo ndio mwelekeo ambao tunakwenda nao.